Okay, miongoni mwa concept nzuri kabisa kwa sisi watu kujifunza ni concept ya kutambua changamoto za watu. Hili nilizungumza kwenye upande wa ndoa. Sasa hivi nataka nizungumze kwenye upande mwingine, masuala labda ya kifedha na uwekezaji na nini. Sisi watu ambao tuna kipato kidogo, kwa nini mtu ana kipato kidogo afu anaenda anakitumia hicho ovyo? Kwa sababu uwekezaji ambao unazungumzwa hasa hauwalengi watu wenye kipato kidogo, tena hauwajui. Ndio maana watu kwenye kipato kidogo, mtu anaona bora akanunue nguo yake kali, bora akale chake chakula vizuri, hiyo hiyo kipato chake, sababu hichi kino anacho kidogo, si unanielewa? Kwa hiyo tujue watu ambao wanashauriwa tu maisha na uwekezaji na nini, waje kwenye maono au katika maisha ya hawa watu ambao wanapata kipato kidogo, alafu wajue hasa tatizo lao ni nini. Miongoni mwa matatizo ni kwamba uwekezaji, maisha ya kweli yanahitaji hela, uwekezaji wa kweli unahitaji hela, na hela isiyo ya mawazo. Yaani kama unataka kufanya biashara ya milioni 3, at least una milioni 6, ambayo hiyo milioni 3 ya kwanza uko willing kuipoteza, kwa sababu unaweza ukaiweka pale kwenye biashara isitoe. Kwa hiyo uko tayari hiyo pesa kuipoteza ili uinject pesa nyingine. Kama mtaji umeyumba, unaingiza pesa nyingine. Watu wana makampuni yao, mfano kuna mtu unaambiwa alianzisha kampuni miaka 3 hajapata faida yoyote. In fact alikuwa anapata hasara. Sasa mtu unawezaje kumaintain hizo hasara? Kwa hiyo unakuta mtu ana pesa ndogo, anaona hii pesa mimi nikisema nianzishe mradi fulani, huu mradi mpaka nije kupata wateja lini? Kwa hiyo akili yake haimpi alternative, hapati alternative nyingine ya mwendelezo hicho kitu. Kwa huo uoga, mtu ana pesa, akiangalia afanye nini afanye nini, anaona nguo nzuri, bora anunue nguo apendeze, afurahi. So naelewa hiyo moja ya worries ambayo hiyo ni ipo na ni kitu real kabisa. Pesa ndogo huwezi kufanya nao biashara. Umeona? Uje tusielekee tu kwa bwana watu wanataka mafanikio ya haraka na nini na nini. Ah ah. Au watu hawana elimu, hawana maarifa. Kuna mashaka, yaani kuna hofu ambazo zipo. Sasa wataalamu waje wazungumzie hizo hofu vizuri. Wadecompose pale waseme nini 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 nini. Watawapa tena mtu akiwa wa aina hii, mtaalamu akiwa wa aina hii, tena yani atapata ni watu wengi. Kwa sababu anatoa real solution. Yani utatuzi wa kweli kwenye matatizo ya kweli. Umeona, sio kuwasema tu watu. Umeona, sio kuwasema tu watu, yeah.